Ndivyo utashinda vyote. Siku zote, siku zote, siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwimbaji anaimba vizuri, anasema ya kwamba usilogwe na dunia,
The singer sang really good. They say that do not be wished by the world.
usiache Mungu wako.
Don't leave God.
Katika mabaya mema
All the bad three things, follow him.
umfuate Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kumbe dunia inaloga.
The world is being reached.
Kumbe dunia inaloga.
The word is being reached.
Dunia inaloga.
The word is reached.
Sasa anasema ya kwamba usilogwe na dunia ili usimwache Mungu wako.
They say that don't be wished by the world so you won't leave your God.
Katika mabaya mema umfuate Kristo wako aliye Mungu.
All the bad things and good things, follow him.
Amen.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kuwa mahali hapa
I thank God to be here today.
na ninashukuru kwa wema wake ambao uliufanya kwa ajili yetu.
I thank all the good things that he did to you guys.
Anaendelea kutulinda usiku na mchana.
He continued to protect us night and day.
Anaendelea kufanya kazi ndani yetu.
He continued to do his job in us.
Na nimeshukuru kwa sababu nimewakuta mko wazima.
And I think that I find you guys are all still good.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hili ni jambo kubwa la kumshukuru Mungu.
This is a big good thing to thank the Lord.
Ndiyo maana ni lazima kusimama mbele za Mungu kutoa shukrani,
It's a must to stand by the Lord and testify.
kwa sababu yale Mungu anayoyatenda kwetu ni makubwa.
Because the thing that God does to us is so big.
Unapolala na kuamuka umshukuru Mungu.
When you sleep and wake up, thank the Lord.
Unapoenda kazini ukirudi umshukuru Mungu.
When you go to work and come back, thank the Lord.
Kwa sababu vitu tunavyovitembelea ni vitu ambavyo havina macho, na hakuna teknisia wa kutembeza gari,
Because things that we drive is things that don't have eyes. There's no technology to work the car.
hakuna teknisia wa kutembeza ndege, lakini teknisia wetu sisi sote ni Mungu aliye mbinguni.
There's no technology to drive the plane. But our technology is God who is in heaven.
Ndiye anafanya kazi kutulinda usiku na mchana, yeye halali.
He's the person that does work to protect us morning and night. He doesn't sleep.
Unapolala Mungu yuko macho akikulinda.
When you sleep, God is wide awake looking at you.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuko wote
Are we together?
mahali ambapo nilitoa neno la Mungu Jumapili,
Well, where I was, where I gave the word of God,
waliniambia kwamba
they told me that
utakaporudi nyumbani
when you go back home,
uambie tumewasalimu wote.
tell everyone that we said hi.
Hii salamu zimetoka Burundi hizo.
This greeting came from Burundi.
Mahali ambapo nimesimama kwa neno la Mungu Kongo,
Where I preached in Congo,
wakanambia ya kwamba
they told me that
nenda usimame kanisani uambie ya kwamba tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
go and stand in church and tell them that we greet them in the name of Jesus.
Nashukuru sana kwa kupokea salamu hizo.
I thank you guys for receiving that greeting.
Sitaki kuwachosha kwa sababu muda wetu unaenda.
I don't want to tire you guys because our time is running.
Kama vile nimesema, makuu ya Mungu ni ya ajabu.
Like I said, God's miracle is very big.
Wakati nilianza safari sikuaga,
When I started my journey, I didn't say bye.
sikuambia mtu.
I didn't tell anyone.
Wengi walikuja kushituka, ninaanza kutuma message
Other people were shocked that I'm sending messages, even the elders when I was in the plane.
hata kwa wazee nikiwa kwenye ndege. Nilipoenda,
When I left,
angalia yale ambayo Mungu anayoyafanya.
look for what God does to you.
Tulipofika sehemu ya Burundi, ndege inataka kutua.
When we reached in Burundi,
Wakawaambia ndege haitatua, kuna wapresida ambao wako pale,
they said the plane will not go, there's presidents over there.
wasubiri waende.
They should wait for them to go.
Ndege ilisimama hewani muda wa saa moja.
The plane stopped in the air for 1 hour.
Unaweza kubali kama ndege inaweza kusimama hewani?
Can you agree that the plane might stop in the air for 1 hour?
Haiendi, inasimama muda wa saa moja.
It's not going, it stopped. 1 hour.
Si unaona hisi inasimama?
You see how I stand?
Na hiyo ikasimama hivi hivi, haiendi, haitazunguka kwa sababu ilishafika.
And that's how it stood too. It's not leaving. It's not going around because it's already there.
Ilibidi isimame muda wa saa moja, wale wa president wote waende, ndio tukapata kushuka sasa.
It will stop for 1 hour so all the presidents can go. Then we can go down.
Naona mambo Mungu anafanya.
You see the miracle God does.
Sasa pale kama kingelianguka, Zote tungelisha.
And if he fell, We could have been finished.
Lakini kwa mapenzi ya Mungu ikaenda kusimama.
But the love of God, it stopped.
Kama tunalala na kuamka, hatujitambue mahali tulipo.
If we sleep and wake up, we don't think where we are at.
Mbona unajitambua?
Bonani, do you know where you at?
Ndio maana unasikia haujitambui uko wapi.
You don't know where you at.
Unaanza kulota uko naoga maji.
You dream that you're showering.
Lakini kuja kushtuka ile maji hauiogi.
Then you come and be like, the water is not showering.
Sasa anayekulinda mahali ulipo ni Mungu wako aliye mbinguni.
There was someone who protects you where you at is your God that's in heaven.
Nisaidie kumpigia makofi kwa sababu ni mwema.
Please clap for your hands.
Yeye anatosha.
He's everything.
Amen.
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 Aliyekufanya jinsi ulivyo ni Mungu.
The way he did, like the way you are, is Jesus, God.
Aliyekufanya uwe mrefu hivyo ni Mungu.
The person that made you tall is God.
Aliyekufanya uwe mweusi ni Mungu.
The person that made you dark is God.
Aliyekufanya uwe mweupe ni Mungu.
The person that made you light is God.
Aliyekufanya uwe mfupi ni Mungu.
The person that made you short is God.
Sasa ni lazima sifa zake zimurudilie kwa sababu yeye anatosha.
So you must praise him every day because he's enough.
Mungu hajawa punguani akufanye jinsi ulivyo.
God is not crazy to make you the way you are.
Na ndio maana mwimbaji anaimba anasema, usilogwe na dunia, usiache Mungu wako.
That's why the singer says, don't be wished by the world and leave your God.
Katika mabaya, katika majaribu, katika shida, katika magonjwa, katika kujaribiwa, usimwache Mungu.
Through bad, through trouble, through problems, through sickness, through trouble, do not leave him.
Wewe nenda naye tu ufike mwisho, utaona yale ambayo ametayarisha kwa ajili yako.
Continue with him. Go through the end. You will see everything that he has prepared for you.
Amena.
Amen.
Lakini ukilogwa na dunia utaenda vibaya.
But if you've been witched by the world, you will go bad.
Hata tusome neno la Mungu.
Let us read the word of God.
Shika Biblia yako.
Hold your Bible.
Nataka tusome neno la Mungu kidogo na tumalize.
I want us to read the word of God so we can be finished.
Sitakwenda kukukawiza.
I won't take too long.
Fungua kitabu cha Mathayo
Open the book of Matthew
13
13,
na 24.
24.
Tunashuka, aliyeona atusomee haraka sana.
Matthew 13, 24.
Tusome kitabu cha Mathayo 13:24 kinasema, akawatolea mfano
Ndio. Nani huyo? Nani alitoa mfano?
Who gave example?
Yesu akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Okay. Ehe.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako?
Mhm.
Nimepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi.
Yesu tuhurumie.
Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye?
Ehe.
Akasema, la, musije mkakusanya magugu na kuzingoa ngano pamoja nayo.
Na magugu ngano. Asante sana.
Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu,
Mhm.
myafunge
Matita.
matita mkayachome, bali ngano
Mkayachome. Sanyeni.
ikusanyi ghalani mwangu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hizi ni habari za Yesu na wanafunzi wake.
This is the story of Jesus and his disciples.
Sitakuchosha.
I won't tell you guys.
Yesu katika kusema kwake au kuambia wanafunzi alikuwa akitumia mifano.
Jesus, through talking to his disciples, he was using examples.
Alikuwa analeta mfano, anaweza kufanya mfano kwa mwalimu wetu hapa mzee, anaweza kuleta mfano kwa mzee mwandishi, anaweza
He was bringing examples. He might do example to our teacher here. He might do an example for An example for elder, he might bring an example to you.
analeta mfano kwako wewe. Lakini kila kitu ambacho alikuwa akifanya alikuwa anakilinganisha na ufalme wa mbinguni.
But everything he was doing, he was exempling with the heavens.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa akiyafanya kwa mwili, lakini huku yakilenga roho.
He was doing through our flesh, but here it's leading to the Holy Spirit.
Wamoja walitambua na wengine walikuwa hawakutambua.
Other people were able to understand, and other people didn't understand.
Wakamwendea wakamuuliza, Bwana, mbona wewe unatuambia kwa mfano kila saa?
They went to him. How come you always tell us through example?
Wewe unapoongea unaongea kwa mfano.
When you talk, you talk through example.
Sababu gani?
Why?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akasema hivi, ufalme wa mbinguni unafanana na mtu ambaye alikwenda kupanda mbegu.
And he said this, the heaven looks like a person. The person that went to plant seed.
Akapanda mbegu, akapanda mbegu.
When he planted seed, when he was finished, he went home to sleep.
Alipomaliza kupanda, akaenda nyumbani kulala. Alipokuwa amelala, sasa kukaja mwingine, yule adui akaja, akaanza kupanda magugu ndani.
When he was sleeping, there came another person. The enemy came, and he started planting wheat.
Alipanda mbegu,
He planted seeds,
mbegu nzuri.
good seeds.
Tuseme kwa mfano alipanda karanga, si ndio?
Let's say, for example, he planted peanuts.
Anapanda karanga.
He planted peanuts.
Napanda karanga.
I'm planting peanuts.
Sasa anapopanda karanga, anapanda hemo na mbegu ya majani.
When he's planting peanuts, does he plant with wheat?
Anahakikisha ni karanga amefanya nini?
He makes sure it's the peanuts.
Amepanda. Lakini alipoenda, adui akaja, naye anaanza kupanda hemo vingine.
But when he left, the enemy came and he started planting other things.
Naye anaweka hemo vingine.
And he started planting other things.
Naye anaweka hemo vingine.
And he started planting other things.
Alipomaliza kuweka, naye akafanya nini?
When he was finished, what did he do?
Naye akaenda.
And he left.
Kama jinsi ule alienda, si ndio?
Just like the other person.
Mwenye shamba alienda na aliyepanda magugu amefanya nini?
The guy who left, the person that planted wheat left.
Lakini wote wamepanda shamba hii.
But all of them, they planted in one garden.
Amen.
Amen.
Wote wamepanda shamba moja.
All of them planted in one garden.
Ikafika muda sasa zile ngano zinaota.
It came to the point they grew.
Ngano zilipoota, maandiko yanasema ya kwamba na magugu yakafanya nini?
The root grew. The word says, and the wheat started, and they started growing.
Nayo yakaotea ndani. Si nayo imepandwa? Na kama imepandwa, si ni lazima nayo iote?
It was also planted. If it was planted, it must grow.
Ngano zinaota na yale magugu nayo yakafanya nini?
They grew. The wheat started growing, and they grew.
Nayo yakaota. Wale watumwa walipofika kwenye shamba,
When they came to the garden, hey,
bwana tulipanda mbegu.
we plant.
Sasa hii magugu imetoka.
These wheat, where did they come from?
Hii magugu imetoka wapi?
Where did they come from?
Wakaenda kumwambia,
They went to tell him, Father,
Bwana, sila siku tuliona kama tulipanda ngano.
that day we saw that we plant seeds.
Sasa hii magugu imetoka wapi?
So where did this wheat come from?
Akawaambia neno nzuri.
And he told them a very good word.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Akawaambia hivi, ni adui yetu huyo ambaye alikwenda amepanda hayo magugu, amepanda ndani ya ngano.
He told them, it's our enemy. It's our enemy that went there and planted those. He planted those.
Wakamwambia hivi, acha tungoe mwandishi, twende tungoe ile magugu.
And he told them, let us uproot them, all the wheat.
Yesu akawaambia, hapana, msingoe.
Jesus told them, no, don't wait.
Unapongoa yale magugu, unaweza ukangoe na ngano pia.
When you uproot them, you might uproot the ones that you grew.
Unaweza ukangoe na ngano pia.
You might uproot the one that you.
Kwa hiyo acheni magugu na ngano vyote vyote pamoja.
So let the root and the wheat get together.
Tutakuja kuvuna kwa wakati wake.
You come and gather at the right time.
Akasema atakusanya kwanza nini?
He will want all the things,
Magugu. Magugu kwanza ndio yanaondolewa, yanapelekwa kwa nafasi yake.
all the wheat first that are being uprooted, and they took them to their place.
Baadaye anakusanya ngano, anayaweka kwa nafasi, yanakwenda kuwekwa kwenye ghala.
And later he put all the wheat together, and he put by itself. And they put them right.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sikia nikuambie, katika hali ya kwenda mbinguni, katika hali ya makanisa ya leo, wahubiri wanahubiri na shetani naye anakuja anapandikiza yake kwa siku za leo.
Listen, let me tell you. The way to go to heaven and the church, the preacher preaches, and the saint also comes, and he puts all the things for him.
Hii ndiyo magugu.
These are the
Na ndio maana unakuta katika ulimwengu wa sasa mahubiri yalishakuwa mengi na inapotosha imani za wengi.
And that's why you find the world today, the preaching is too much. And it loses people's faith.
Na ndivyo maandiko yanasema, siku za mwisho zitakuwa siku za hatari.
And that's what the word says. The end of the world will be a very, very bad day.
Imani ya wengi itafanya nini?
A lot of people's faith will go down.
Itapungua. Amen.
Amen.
Mafundisho sio mengi ulimwenguni kwa sasa.
Isn't the reading too much?
Waisraeli watapiga watu wengi fimbo.
Israel will slap a lot of people.
Leo watu wengi wamekwisha kutajirika kwa ajili ya Yesu, si ndio?
A lot of people today are being rich because of Jesus.
Si wametajirika
They're rich.
kwa hili jina, tayari wametajirika.
Because of this name, they're very rich.
Leo ukiingia katika ulimwengu wa leo, mimi nikienda kuangalia, mbona wanaotoa neno la Mungu hawapati kitu?
Today, if you go in the world, if I see
Kuna sababu
the people that are preaching, why they're not getting anything?
wanaohubiri, ulishaona mhubiri mwenyewe anatajirika?
Have you seen a preacher that get something, they're rich?
Iko tajiri kwa mhubiri? Yupo kwa wahubiri.
Wahubiri wa kweli, kwa sababu wao hawaendi katika njia zile zile za wahubiri wapotofu. Wahubiri wapotofu wanatajirika, wanajua Mungu wao wanaomjua.
Sawa. Tajiri wa kwanza kwa sasa kupitia Yesu ni nani?
Who's the first rich person through Jesus right now?
Ni nani?
Who is it?
Tajiri ambaye wale ambaye wanatajirika kwa ajili ya Yesu ni wanani?
Those people that get rich because of Jesus, who?
Waimbaji.
Singers.
Ya.
Waimbaji.
Singers.
Si kweli?
Isn't that true?
Si kweli?
Isn't that true?
Kweli.
Wewe mchunge mwandishi hapa.
Just wait.
Anatoa
Kesho tutamshtuka hapa.
Just wait. Tomorrow we'll be surprised by him.
Siku anakuja na kamera huko, si ndio iko hapa?
You see that he comes with a camera?
Msubiri wa YouTube ianze kumlipa.
Just wait until YouTube starts playing him.
Na sisi tuko tunakonoa vimacho hivi.
And us were just looking.
Sisi ndio tunahubiri, sisi ndio tunaimba.
Us were preaching. Us were singing.
Yeye haimbi, yeye hahubiri, anahubiri.
He's not singing. He's not preaching.
Anahubiri.
He does preach.
lakini anatutega hapo mchumi.
Ila anatega uchumi. Anatega kitu.
He's looking for something.
Amen.
Amen.
Acha atege, cha kumi itaingia kanisani.
Let him get the tithe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sikia sasa.
Listen.
Yesu akasema hivi, kama wakati tulikwenda kulala, mwingine akaja kupanda ndani.
Jesus said, when we went to sleep, another person came, and I want to tell you this.
Na ninataka nikwambie hivi, kuna watu ambao wanakuja kupanda mambo mengine ndani yako ambayo ni magugu, lakini usimuache Mungu wako.
There are people, they came and plant other things through you. There are weeds, but don't let Jesus go.
Katika mabaya usitoke, katika mema usitoke, katika majaribu usitoke, katika kutukanwa usitoke.
Even bad things, good things, through trouble, through being talked about, you continue with your Jesus.
Wewe kazana na Mungu wako tu. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele.
Continue, continue, continue with your Jesus. Continue, continue.
Yesu yuko.
Jesus is there.
Amen.
Amen.
Na kitu nataka nikwambie, kuna watu ambao wamo makanisani, anasema magugu vyote viwe pamoja na ngano, si ndio?
And something that I want to tell you, there are people are in church. They said that all the roots and we should be together.
Sasa ukimuona wamesha anaingia, unaanza,
If you see a person with weave, then you start.
kwa nini huyu leo anaingia na mesha?
Oh, that person is coming with weave.
Sasa huyu anakuja na pantalo sababu gani?
This person is coming with pants. Why?
Sasa mbona huyu ni msharati?
This person is a prostitute.
Mbona huyu ni mwongo?
This person is wrong.
Mbona huyu ni mwizi?
This person is a stealer.
Hizo ni magugu.
Those are weed.
Na kama hizo magugu ziko, na ndiyo maana neno la Mungu lingali linatolewa.
And if those weed are there, and that's why the word of God is still continuing.
Kama hawangelikuwepo, hakuna neno la Mungu tunaweza tukatangaza.
If he was not there, there was not no word of God.
Hata msharati aingie, hata mwizi aingie, hata mwongo aingie, hata wewe aingie, hata mlevi aingie, hata sutu aingie, huyo ndiye tunataka.
Let the prostitute come. Let the stealer come. Let the liar come. Let them come. Let the drunkard come. Let the gossiper come. Those are the people that we want.
Yesu angali anamtafuta, tumuhubiri na baadaye aokoke naye akatangaze neno kesho.
Jesus is looking for them so we can preach for them. So later they can be saved. So they can also announce the word of God.
Person is a liar.
Huyu ni mwizi.
Oh, this person is a stealer.
Acha sasa tuangalie vyako sasa.
Let's see yours.
Unakamilika?
Are you
Wewe ni mkamilifu?
right? Are you right?
Wewe unaenea?
Are you like whole?
Kama hauko mwizi, si uko na teta?
If you're not a stealer, you gossip.
Kama hauko msharati, si uko nasema uongo?
If you're not a prostitute, you're lying.
Mwongo ataingia mbinguni?
A liar, will they go to heaven?
Wa kutetana ataenda mbingu?
A gossiper, will they go to heaven?
Mwenye ameiba shindano na mwenye ameiba ng'ombe si sawa sawa?
A stealer that steals needle and a cow, aren't they all the same?
Wote wana jina gani? Ana jina moja linaitwa mwizi.
They all have the same name. They're all called stealers.
Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Hey, wewe ni mlozi.
Oh, you are a witch.
Sasa wewe kama huyo ni mlozi na wewe unasema ukufia pale pale.
If the person is a witch, and you say, oh, you must die right there.
Sina wewe ni mlozi.
Aren't you a witch too?
Hao ndio Yesu anataka.
Those are the people Jesus wants.
Hiyo ndiyo magugu.
Those are the wheat that Jesus wants.
Atazikomalia pamoja na ngano.
Let them grow together so we can give the word of God.
Na tutoe neno la Mungu, na siku moja watabadilika.
So one day they will change. If they don't change, Jesus himself,
Wasipobadilika, Yesu mwenyewe, Yesu peke yake atakuja kubagua magugu na ngano.
he will come and put them together.
Acha kukata shauri.
Stop talking about them.
Acha kukata shauri.
Stop cutting the advising.
Yesu anahitaji kila kitu.
Jesus wants everything.
Mbuzi ziingie, kondoo ziingie, ng'ombe ziingie, na baadaye neno la Mungu litwangwe mle ndani.
Cows to come, donkeys to come, sheep to come, and later the word of God will come.
Likishatwangwa mle ndani, Roho wa Mungu atashuka, anaanza kufanya kazi.
When it's there, the Holy Spirit will come and start doing their job.
Kuna siku mtaona yule mlozi analeta mairinzi yake, anakuja kutengeneza.
There's one day that you're going to see that witch, they bring the thing and they come to testify.
Kesho anakuwa mhubiri.
Tomorrow they're a preacher.
Yule msharati, kesho mtamuona anakuwa evangeliste, anakuwa mwimbaji, anafanya kazi za Mungu, na watu wanaanza kushangaa kwa yale makuu ambayo yanaanza kutendeka kwa ajili yake.
The prostitute, tomorrow you see them, they'll be evangelists. They'll be a singer. They do work, God's work, and people stop being shocked for the things that are happening.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo vyote tunavihitaji.
So everything we needed.
Acha magugu na ngano.
Let all the wheat to come.
Sikia, linaweza likawa gugu ndani.
Listen. There might be a wheat inside.
Ni gugu, si sawa?
It's a wheat, right?
Gugu liko hapa na ngano iko hapa.
It's right there. And the seed are right there.
Sasa uking'oa hii gugu,
If you uproot the wheat,
unakuta hii udongo ambayo iko hapa inaenda kugoa na nini?
you find that the ground, the mud is there. It can uproot the seeds too.
Na ngano. Mtu anaweza kuwa kanisani ni mlevi, ni msharati, lakini ana umuhimu wake mle ndani.
A person might be in church and he's a drunk, he's a prostitute, but he has a reason to be in there.
Amen.
Amen.
Anaweza kuwa na mashauri yake ambayo anashauri.
He might have any advice.
Na kuna wengine wanajifanya washauri, lakini ni wabomoaji.
And there are other people who make themselves as advisors, but there are people who break.
Nitaenda kumshauria nani? Bonane.
I go to advise Bonane, and I tell Bonane that I'm advising him, but I'm putting wheat inside of him that won't change him.
Ninamwambia Bonane eti niko na mshauri, kumbe niko na muingiza magugu ndani ambayo haitamfanya yeye asimame. Bwana tuhurumie sana.
May God forgive us.
Simama ndani ya Yesu.
Stand in Jesus.
Kama wewe ni gugu, Yesu anakuhitaji.
If you're Jesus wants you.
Kama wewe ni ngano, endelea kuwa ngano.
If you're the seed, continue being the seed.
Tenda makuu ya Mungu.
Do the work of God.
Acha kukata shauri kwa ajili ya ndugu yako, kwa sababu anayekata shauri ni mmoja, ni Mungu peke yake aliye mbinguni.
Stop cutting advices through your neighbor. The person that cut advice is one person, is Jesus himself.
Na Bwana atubariki kwa neno hili, libaki kwenye kwako.
And may God bless us for this word. And it stays inside of you.
Amen.
Amen.
Tusimame.